Anita, saa 5 nini kimekuleta huku?
Uncle, as for me and myself and my everything, nimeamua sisomi tena. Ukweli mi sisomi.
Tusome.
Tafuta mahali kwa kupeleka pesa hizo zenye unalipanga fees, ama utafute mtu wa kulipia pesa, ama unipe nianze biashara. Sisomi tena. Nimeamua sisomi. Mimi nataka. Ukweli sisomi tena mimi. Ni venye sisomi.
Kwani what is kwani nini niko na shida?
Uncle, acha nikwambie mambo hii ni mambo serious. Sasa juu the truth is always very bitter. Juu niliambia wanafunzi ukweli, kuachaniwa tu kidogo hivi ndio walimu sijui wanaanza kusema sijui nini, mara huu ati nime incite students, nime incite aje?
Kwani wewe unaenda kuincite students?
Si ku incite students. Acha nikuambie uncle, hii ni mambo ya ukweli. Issue number 1. Tunaweza aje kalisha walimu shule watengeneze pesa?
Hizi kuelewi.
Acha hadi nikwambie na ki mother tongue chenyu. Tuone kama utaelewa. Tuongee kariati arimu sukuru makithukumana twe tutirarivwo.
Eh?
Ni wakalisha walimu shule, eh? Mimi tu ni kumkalisha hapo apate pesa end month. End month yeye anaingiza pesa, mimi nalipwa na nani? Issue number 2. Mbona walimu wana extend lesson wakati wanajua hapo next ni masaa ya kukula? Mbona wana extend? Ama tufai kukula? Kwanza Mr. Kivenji JD, eh? Huyo ndiye anajua ku extend sana. Na mbona extending wakati yenye next lesson ya Mr. Kuria yule wa maths mwenye anatuchapanga sana? Mbona hawezi extend hiyo wakati? Lakini kama anajua next ni lunch lazima extend venye ati ako na passion ya. Hakuna kitu kama passion. Mbona ana extend kutuwestia time? Anatusoma ujinga, kutusoma wana, reading us baby. Hatuko hapo kushinda hapo hivyo tukijifanya tunasoma. Hakuna masomo kama hiyo. Ni tukule na tukule vizuri. Masaa ya kukula ni ya kukula, si ya kusoma. Tunasonga. Issue number 3. Uncle, imagine. Oh, tuseme mlango ya choo iko hapa. 1 2 3 4. Sasa shimo iko hapa. Imagine ukiingia tu choo vizuri, uweke gia number 1. Ukienda tu kuweka number 2, nasikia kong kong kong. Unasema anasikia kuna no kunaenda. Ukiendelea na number 2, unaendelea unasikia no kingine. Unatoka hapo hadi mtu ana starehe hadi una knock tena unarudi. Unapiga picha hiyo distance na sasa uko nini, uko business, eh? Mambo serious, eh? Lakini distance ya kutoka hapa mpaka hapo kwa mlango, aki mawa yuko serious aki. Na tujengee choo nzuri aki. Sasa kazi itakuwa kushinda kutoka huko mpaka huko mpaka huko mpaka huko. Alafu kwanza kuna watu wengine wa irritating. Ati anakuja hapo kwa mlango. Anasikia, alafu anaulizaje? Kuna mtu alikuwa ana expect ni mnyama ama ni insect ama ni sijui nini iko huko ndani. Si anajua ni hiyo ni common sense. Ni mtu ako ndani. Ha. Hey, hey, acha ile Jenny. Jenny, hebu kuja kidogo. Uncle, si ndio ulinunua hii sweta?
Eh.
Imeandikwa aje? School kills. Wow, congrats. Aki, eh. Unajua themes za kuchagua. Eh. School si nzuri, ni harmful. Acha sasa hiyo masomo ikae. Acha masomo ikae.